FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie na huko Mukera ambako hali ya usalama imezorota kwa kiasi kikubwa ndani ya kijiji cha Mukera sekta Mutambala kutokana na milio ya risasi iliyosikika kwa wingi muda mrefu baada ya askari mmoja wa jeshi la taifa FARDC kupigwa risasi na kamanda wake siku ya kwanza wiki tunayo tarafani Fizi eneo la Mukera. Kwa mujibu wake mkuu kiongozi wa kijiji cha Mukera Mboka Ishetumbula 13 ameanza kwanza kutoa picha halisi ya chanzo cha vurugu iliyojitokeza kwenye laini ya simu ya TV yako.
Mukera tuko mwa insécurité totale. Mwanajeshi mmoja Sergeant Ngongo Steve alienda kudéclarer salaire yake kwa mkubwa yake.
Ndiyo.
Mwanajeshi huyo ni wa unité ya défense, alienda déclarer salaire yake kwa mkubwa yake banamuita Lieutenant Kitalatala. Baada ya kudéclarer salaire akapewa salaire yake, ukabakia franga 35,000 ya prime. Alors ile 35,000 ya prime mkubwa yake akamwambia kama hata mupa zile franga, sababu yeye hakuwa ku front, alikuwa anabakia mwingine Mukera. Alors askari ule hakufurahia ile, ndio akaenda kwake, akaenda kamata silaha, ndio akaenda kwa mkubwa yake kuanza kupiga masasi. Baada ya pale mkubwa yake na yeye mkujidéfendre, naye akakamata silaha kupiga masasi. Ule soda akapata masasi ya mtumbo na ya mkono, bakamutransférer ku centre hospitalier. Alors asubuhi ndo basoda tena banajiregrouper, masasi ni ya mingi Mukera yote mzima hivi, watu bako manyumba, hakuna mouvement hata moja. Ndio habari Mukera hii. Kuna wengine maaskari ambao hawajapata pesa zao, ndio walikwenda sasa kudéclarer pesa zao kwa mkubwa yao, na baada ya hiyo situation ya usiku mkubwa yao alikimbia, yeye ajulikana mahala alikwenda, ndo shida hiyo.
Na ninyi kama viongozi unafanya analyse gani juu ya comportement ya FARDC hapo Mukera?
Bon, comportement hairidhishi kabisa, sababu jeshi lengo yake ni kuchunga raia na mali yake, alafu hii hali ambayo wanaotufanyia kila mara hapa haifanani ya kutuchunga sisi raia na mali zetu. Tunaomba wakuu viongozi wa jeshi na wa serikali kuingililia swala hili ili wakaaji wa Mukera wapate amani, sababu hivi ukosefu wa amani haupo kabisa.
Hata hivyo, upande mwingine ameonyesha kuwa shughuli zote zimezorota huku akiomba gavana makamu wa jimbo hili Jean-Jacques Elakano kuingilia kati swala hilo kwa kuhamisha askari jeshi hao. Mboka Ishetumbula 13 amerejea mara tena.
Hivi hamna shughuli, ndugu mtangazaji, watu wote wako manyumbani wanakimbia hali ya masasi inayopigwa kiholela. Kila mtu anaangalia namna gani anaweza kahifadhi uhai wake.
Wazalendo hawapo na hawakujaribu kuingilia kati huenda kwa ajili ya kuapaiser hiyo situation.
Wazalendo wapo na wazalendo wamekwisha jikusanya sababu wanajeshi wanatawanyika ndani ya kijiji, alafu na wanapigapiga masasi ovyo ovyo. Wazalendo na wao wanahofia, wangali wanatizama kulingana na hiyo hali, labda wanaweza waje wakazusha vita vya wao kwa wao na raia ndio inaweza hatarika, ndio maana wangali wanatizama. Ndio nimekwisha waita wakuu wa jeshi waangalie namna gani wanaweza wakusanya wale wanajeshi ili wasipigepige ile masasi kiholela na watafute suluhisho ya kuwapa hela zao, sababu amani iwepo. Tayari nimekwisha kutumikisha ile. Ndiyo mimi ujumbe wangu kwa mkuu kiongozi wetu vice gouverneur, raia ya Mukera imesikia kusumbuka sana baada ya unité hii kuwa Mukera. Naweza nikapendekeza kwa mkuu kama yanaweza ya kufurahisha kuingililia swala ili hii jeshi ibadilishwe kupelekwe jeshi nyingine.
Na huko Mwenga ni kwamba mashirika ya kiraia ndani ya tarafa Mwenga yaomba kwa mashirika ya kiutu na serikali kuu ya Kinshasa kuwajia na msaada raia waliobomokewa na nyumba zao na zingine kupaa kutokana na upepo mkali ulioshuhudiwa eneo hilo. Kwenye mazungumzo na simu, moja kati ya wanaharakati wa shirika la kiraia tarafani Mwenga amesema upande mmoja maisha ya baadhi ya raia sio yenye kupendeza kama alivyoeleza.
Ndio tumepokea habari kwa masikitiko Na tumekumbusha ya kwamba imekuja kuongezeka kwa hali zingine ambazo zimekwisha kuripotiwa hapa za uharibifu iliyofanyika na mvua, na hadi sasa hakujakuwa kabisa misaada ambayo imeonekana, lakini pia pamoja na hali mbovu ya usalama inaonekana siku hizi kwenye mtaa wa Mwenga na hali mbovu ya barabara. Ndiyo maana tumeomba wale ambao wanahusika na misaada ya kihutu wakimbilia haraka watu hawa Lulubigi ambao wamepata matatizo hii na wale wengine ambao walipata pia matatizo hii mbele, kwa misaada ya manjanja, madawa, vyakula na kadhalika. Lakini pamoja na hiyo, hii haiwezi fikia wakati usalama hauko. Ndio maana tungeomba wale ambao wamekuwa wakipigana waache ile ambayo inaitwa couloir humanitaire, ili kwamba kuwezekane hiyo circulation ya wale wa humanitaire wafikie wale wahanga ambao wamepata matatizo hapa na pale, hasa hawa ambao ni Walubigi ambao mvua imewaletea matatizo.
Na huko Walungu ni kwamba swala la kutekwa kwa senta Nzibira tarafani Walungu jimboni Kivu ya Kusini yaweza kuwa na vinyume kwetu kama taarifa hizo ni za ukweli. Ndivyo amesema Notable Andre Bya Dunia, ambaye amesema serikali kuu ya Kinshasa kwa macho na sio kutegemea diplomasia. Mwito huo ameutoa alipokuwa akihojiwa na TV yako juu ya mtazamo wake kuhusu taarifa juu ya kutekwa kwa senta kubwa ya Nzibira na waasi wa AFC M23. Andre Bya Dunia ameonyesha madhara yanayoweza kutokea ikiwa kweli eneo hilo limekamatwa.
Bo, niseme kwamba habari za Nzibira ziko ngumu kidogo kuconfirmer paske version zingali mbili. Version ya kwanza nasema M23 ilikamata mungini jana siku ya Mungu na 13h10 ndio waliingia mule mcentre ya mungini ya Nzibira pale. Paske ile Nzibira il faut kwanza ni préciser kwamba ni mungini yenye iko ku territoire ya Walungu yenye nafungula njia ya kwenda Shabunda na inafungula njia ya kwenda Mwenga. Ça veut dire kama bana dépasser ile eneo ile, parce que kulikuwa vraiment un cantonnement consistant ya bazalendo na FARDC, na kama banafungula ile eneo, ça veut dire banafungula brèche ya kwenda Shabunda. Shabunda déjà inaweza ba permettre kwenda Kindu, Kindu inaweza fungula njia ya kwenda Kisangani mzuri mzuri. Donc pale wanakuwa na deux brèche ya kuingia Kisangani, mais aussi na bafungulia kwenda Mwenga, Kamituga na mambo mengine vile. Alors, ile ilikuwa première information que 13h10 M23 iliingia mweneo. Mais tukapata ingine version ya kusema kwamba hapana, habayaingia, bako nduku milima na bazalendo balibaacha bakatafuta kupenya bakabaingiza mwambush. Alors hatuyui version yenye kabisa iko na nguvu ni kuonesha kwamba wamekamata mwingine. Mais version ingine ya wazalendo ya sisi ambao ni wapatriote wa résistants inaonyesha kwamba hawayakamata. Alors même si hawayakamata, inaonekana déjà kama 60% Nzibira iko menacée, na kama serikali haikufanya maeffort pour que ile eneo isianguke, ça veut dire que bana bafungulia brèche ya kwenda mwa ile materritoire mbili. Hii ya kuya Mwenga inaweza kufungula hata eneo ya kuya ngambo ya Itombwe, msecteur ya Itombwe, na wakakuja kutumenacer Uvira hapa na Fizi.
Huyu amelaumu serikali kuu ya Kinshasa kutokusapoti ipasavyo vikosi vya wazalendo.
Ndio maana kila siku niko nafanya maalerte, même si batu wanasemaga ke Andre pourquoi hasemaki tu serikali mzuri. Mimi nasemeaka batu benye biko najua benye biko wanafanya, parce que hatuwezi kuwa na serikali itakuwa inalamuka tu usubuhi iko madélégation. Depuis madélégation ziko zinafika Uvira, ni hii inakuwa 5e délégation, hakuna changement mu opération. Si benye tuko Uvira kuterrain hapa, hatuko tunaona kama réellement bazalendo bako na appui. Même si bazalendo nao kwa tusikia mubaya wanasema non, gouvernement kwa tuappuyer, mais si on vous appuie maintenant, pourquoi vous bougez? Pourquoi hatuendi kupigana alors que avant hii tukue appuyer na gouvernement tulikuwa tunapiganaka bila kungoya appui ya serikali? Nini natuempêcher? Ubu mafranga kidogo kidogo tunaweza pata kuma barrière, mafranga wa madélégation na kwa naacha saa 1000 ni mafranga wa kutuendormir, wa kutusinzilisha pour que tusifanye kazi. Donc mimi nawaza kwamba Nzibira inaweza kuwa haianguka, c'est vrai, mais tuna comprendre déjà kama iko sous menace, iko sous menace na tuko obligé kufanya maeffort pour que isianguke, parce ikianguka inafungula verrou kwenda maeneo zingine na haitakuwa vizuri kwetu sisi wazalendo. Ndio maana tuko tunalomba serikali itusaidie ile ma démonstration wanatuoneshaka, oh, basoda bako bengi Kinshasa banakuya banaishiaka wapi? Ile madrone banatuoneshaka, mabunduki banatuoneshaka, nous sommes très forts, tout ça, benzetu evo batuko mcessez-le-feu, bako wanapigana kila siku.
Qu'est-ce qui empêche wazalendo de ne pas combattre? Qu'est-ce qui empêche FARDC de ne pas combattre? Même kwa ile eneo kule, les bazalendo ndo walikuwa ku front. Ba FARDC quelque part watafuta kudéfaillir, mais bazalendo bakabacontraindre tupigane tu. Ce n'est pas normal. Nawaza kwamba ni wakati ya kutia pression ku serikali pour que serikali irudie ku raison, na kurudia yake ku raison ni kupigana na kuenda kuprotéger ile eneo isikamatiwe pour que ile tundu mbili ya Shabunda na ya Mwenga isifunguke.
Na tumalizie na habari za huko Baraka ambako gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano amehitimisha mnamo Jumatatu ya tarehe 22 Septemba harakati za kuzindua rasmi miradi kadhaa aliyoianzisha sehemu mbalimbali za mji wa Baraka. Kwenye hotuba yake ya mwisho aliyoitoa kwenye soko la Jetem, gavana makamu ameonyesha kwa ufupi mambo tofauti tofauti aliyoyafanya kwa siku hizi nne alipokuwa mjini Baraka.
Kuanzia jana na leo tuko mu mapirikapirika ya mainauguration na malancement. Ukiona vyenye na kwenye tuko naenda fasi yote Mubaraka, utafikiria kwamba tuko mukampeni. Nataka kuambia watoto wa Baraka, wakaaji wa Baraka, ya kwamba hakuna kampeni juu hatuna ile wanasema calendrier electoral. Par contre tuko mu periode ya vita. Niliwaambia kwamba sitaenda kuwa kibombobombo, sikuchunga wakati wa kampeni ama wa uchaguzi wakuja kuwajibia na kuwasaidia. Nimeisha kufanya maaksio za mingi, labda haujui, nitakwambia. Ni pale jana tu niliwapatia ambulance medicalisee. Kila mzalendo akiwa amepigwa risasi ama magonjwa ya nguvu, watambeba kwenye gari, inakuwa na kitanda na mganga mule ndani na serumu, wanamuwaisha kwenda kwa hospitali kusudi tuone kama tunaweza sauver maisha yake. Sikuishia hapo. Hiyo hiyo siku ya jana niliweza kuinaugurer kilalo ambayo ina relier Aibaze 1 na Aibaze 2, na wakati niliona Mungu ameniinua nikasema nitie kilalo yenye tabakia mpaka siku Yesu Kristo atakaporudi duniani. Leo asubuhi mida ya saa 3 nimeenda kupatia ndugu zetu wa kanisa Katoliki, kama vile niliwaidia jana, sisi ni kusema na kutenda. Niliwapatia leo hadharani juu waendeleze majenzi ya kanisa paruase ya Mupya, niliwapatia saki 150. Leo tena walikuwa kuniona leo asubuhi kuniambia seme masomo ya Institut de Baraka iliweza kwenda manjanja na upepo mkali, watoto wako nasoma nje. Nilienda pale leo niliwapatia manjanja 100, nikawaambia kwamba Jean-Jacques Elakano kwa winga mbili atawatilia mai ya Regideso, watoto watakuwa wanakunywa mai na wanaenda mchoo na maji safi.
Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.